Moja mwezi wa 10. Kwa hiyo wadau wote duniani wa masuala ya haki za watoto wa kike wanaangalia namna ambavyo hii siku wanaiadhimisha au kuisherehekea. Kwa hiyo sisi TAI na Msichana Initiative na mashirika mengine kama Wote Sawa ambayo iko Mwanza, kuna wengine wanaitwa FMF wako hapa Dar es Salaam, kuna Glami ambao wako Arusha, tuna Sisema ambao wako hapa Dar es Salaam, tuna wengine wanaitwa Young Strong Mothers ambao wapo Morogoro, pamoja na UNICEF. Tumekuja pamoja kwa ajili ya kutengeneza tukio moja kubwa ambalo linaitwa GIRL Agenda Forum au kwa lugha ya Kiswahili Agenda ya Msichana. Kwa sasa hili ni jukwaa, tunaleta jukwaa lakini forum ambayo inaleta pamoja wasichana kutoka maeneo mbalimbali kama ulivyoona hapo tunatoka mikoa mbalimbali. Kwa wasichana pia kutoka mikoa mbalimbali, kutoka wasichana tofauti tofauti ambao wako shule, ambao hawako shule, ambao pengine wamepitia changamoto mbalimbali za maisha, lakini tu ni sehemu ya kusherehekea, kufurahia siku yao, lakini kuangalia pia changamoto gani ambazo wanafikiri wanahitaji ziweze kufanyiwa kazi, na tunaleta pamoja wafanya maamuzi mbalimbali pamoja na wasichana ili wasichana waweze kuzungumza kuhusu masuala ambayo yanawahusu. Kwa hiyo tumeshazindua hili jukwaa tangu mwezi wa 9, na katika kuzindua watoto walikuwa na taarifa yao kwa vyombo vya habari ambao walisema kuhusu kauli mbiu yao ya jukwaa hili mwaka huu ambayo inasema mimi ni msichana kinara wa mabadiliko kwa Tanzania tuitakayo 2050, na walizungumza kuhusu jinsi ambavyo watakuwa wakisherehekea, ambapo watafanya shughuli ndogo ndogo ambazo sisi tunaziita satellite events, ambazo watakuwa wakikutana na wasichana wenzao kwenye jamii zao sasa kuzungumza masuala mbalimbali ambayo yanaendana na hii kauli mbiu, ambapo tunatarajia kwamba tutafikia zaidi ya wasichana 5,000 kwenye hizo sehemu mbalimbali ambazo wasichana watakutana na wasichana wenzao. Halafu sasa tarehe 10 kutakuwa pia na tukio jingine na tarehe 11. Kabla tarehe 10 kutakuwa na Learning Labs ambazo atazielezea vizuri mwenzangu, na tukio ya tarehe 10 ataelezea vizuri mwenzangu kuhusu hizo Learning Labs au maabara za mafunzo, sio kama ndio Kiswahili sahihi.
Aha, sawa sawa. Sasa kama ulivyosikia kuna mashirika 7 ambayo tumeungana pamoja kuhakikisha kwamba tunatekeleza ama tunatekeleza hii ajenda ya msichana 2025. Na kila taasisi ina shule fulani fulani ambayo ina jamii fulani fulani ambayo inawafikia. Kwa hiyo kupitia hizi taasisi na zile shule ambazo tunazifikia, kwa mfano labda sisi TAI tunafikia labda shule ya Temeke Sekondari, sijui Kijitonyama Sekondari, Mikocheni tuna shule labda 10 ambazo tunazifikia. Taasisi nyingine ina shule labda 15 ambazo inazifikia. Kwa mara nyingi tunakuwa tuna matukio ambayo tunafanya kwenye hizi shule. Inawezekana ni kama kwa wiki mara moja, kwa mwezi mara moja. Kwa wakati tunaenda kwenye hizi shule sasa, ndo tunawaleta pamoja wasichana kwenye hizi shule na kuanza kuongea nao juu ya masuala ya hii ajenda ya msichana 2025. Na kama ambavyo Furaini alisema hapa, ushiriki wako ni rahisi sana. Ukiwaona mashirika yanakuja kwenye shule zenu, haraka sana Chukua fursa.
Chukua fursa.
Kwa sababu kwa nini tunasema hivyo? Unajua kuna shule zingine unaenda wanadhani kwamba labda kujiweka pamoja na hizi fursa ambazo mashirika tofauti tofauti ambayo ni msaada kwa serikali, tunaita development partners, especially mashirika ambayo si ya kiserikali, wanavyoenda na program zao mashuleni, wanafunzi wengi unakuta wanasema ni kupoteza muda, mimi nitasoma saa ngapi? Lakini kiuhalisia yale tunayoyapeleka kule shuleni mara nyingi ni yale ambayo hayafundishwi darasani. Hapa tunaongelea masuala ya ujuzi. Hapa tunaongelea namna gani binti unaweza kujitambua, njia gani upite ufikie malengo na vitu kama hivyo. Toa Archimedes principle ya physics darasani. Toa fasihi simulizi na fasihi andishi, eh? Lakini ukiwa sasa kwenye hizi haya mashirika yanavyokuja yatakufundisha mambo kuhusiana labda na hedhi salama, mazoezi gani ufanye kipindi cha hedhi ambayo kwenye biology huwezi kufundishwa. Unanielewa? Kwa hiyo unapoona hizi taasisi zinakuja shuleni kwako, binti, chukua hatua. Lakini kama tulivyosema kwenye kwa mfano kama tarehe 10 hiyo tuna hizi learning labs. Learning labs kauli mbiu pia ya mwaka huu ukiachana na mimi ni msichana kinara na mabadiliko kwa Tanzania tuitakayo kuelekea 2050, utakuwaje kinara?
Lazima uwe na ufaulu, lakini ufaulu tu hautoshi. Lazima uwe na ujuzi. Kwa hiyo tunasema msichana na ujuzi. Huu ujuzi tunaupataje?
Kwa sababu shule mara nyingi hatupati ujuzi.
Ehe. Kwa hiyo tukakaa chini tukafikiria, sawa, tunataka kumuinua binti awe na ujuzi, tunafanyeje? Tukasema aha, kuna taasisi mbalimbali, kuna watu wana ujuzi, watengenezaji wa taulo za kike, kama ni mabenki, kuna wanafunzi wanataka kuwa wahasibu. Haya, kuna sisi TAI tunatengeneza maudhui, kuna mtu anataka kutengeneza kuwa mtengenezaji wa filamu ama vikaragosi, katuni chapa tatu. Haya, kuna wengine wanapenda kushona, wengine wanapenda kupaka rangi. Kwa hiyo sasa tukasema ehe, tukawaendea hawa wenzetu wenye hivi vituo, tunafanyeje? Tuna wasichana tunataka wajifunze, wapate ujuzi, wapate uelewa. Anaweza asimasta akawa mkufunzi kwa hapo kwa hapo, lakini kuona vinavyofanyika. Mtu tu unaenda dukani, hata naamini kuna msikilizaji hapa anaenda dukani anachukua taulo ya kike anatumia, lakini hajui inatengenezwaje, process yake ikoje. Lakini huyu binti tarehe 10 Ijumaa anapata nafasi ya kwenda kiwandani kuona inafanyeje, inatengenezwaje mpaka inavyofungwa. Kwa hiyo ujuzi kama huu unammotivate msichana kuweza kutafuta taarifa zaidi, kujua zaidi, na huwezi jua anavyopata ile tunasema wasichana wadogo wana ile curiosity ya kujifunza, wanatamani kujifunza sana. Tuna hizi programs ambazo tunaweza tukawaleta pamoja. Who knows, baadaye naye akaja kuwa na kiwanda chake cha kutengeneza vitu.
Kabisa.
Yes.
Sawa.
Kidogo tu pale mwanzoni uliuliza kwamba wanaweza kutupata wapi. Sasa hii tukio ni tukio la mara moja tu, lakini masuala ambayo yanahusu wasichana na vijana ni masuala ya kila siku.